Ndugu wajumbe, wapiga kura, naanza na kura ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wapiga kura walikuwa ni 152. Hao ndio walikuwa wajumbe halali waliostahili kupiga kura kwenye ukumbi wetu leo. Kura zilizopigwa ni 140. Naomba nieleweke vizuri. Idadi kamili ya wapiga kura wenye haki na waliostahili kupiga kura waliomo ukumbini ni 152. Lakini kura zilizopigwa zilikuwa ni 140. Kura zilizoharibika ni kura 5. Kura zisizopigwa, yani zilirudi zikiwa hazikuandikwa chochote, ni kura 12. Jumla kura halali ni 135. Kura za hapana ni 0. Kwa matokeo haya sasa, mshindi wetu wa nafasi ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Mheshimiwa Wilson Elias kwa kura 135 sawa na asilimia 88.8.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi.
Asanteni sana wajumbe. Mheshimiwa Wilson, hongera sana.
Ngoja malize matangazo kwanza, tunaenda upande wa Zanzibar.
Tunakwenda upande wa Zanzibar. Mgombea wetu kwa upande wa Zanzibar alikuwa ni mmoja, naye ni Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed. Idadi ya wajumbe waliostahili kupiga kura na walioko ukumbini ni 152. Kura zilizopigwa ni 140. Kura zisizopigwa ni 12 na kura zilizoharibika ni 2 tu. Kura halali jumla yake ni 138. Kura za hapana ni 0. Hivyo basi, Mheshimiwa Hamad Rashid ameshinda mchakato huu kwa kura 138 sawa na asilimia 90.8. Makofi kwake.
Piga makofi, piga makofi.
Kwa heshima na taadhima, napenda kuwasilisha matokeo haya kwa Mheshimiwa Mwenyekiti Meza Kuu na kwa wajumbe, huku nikiwapongeza kwa kazi nzuri. Asanteni
Asante ADC. ADC. Haya, sasa ni kazi yangu imebaki, kazi ya mkurugenzi wa uchaguzi na mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi imefanyeje?
sana Mheshimiwa. Hongera.
Baada ya kupata matokeo halali na halisi ya wagombea urais wetu pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed, yeye ni mgombea kupitia visiwa vya Marashi kule Zanzibar, ambaye amepata kura 138 sawa na asilimia 90.8 kwa maana nukta nane. Na mheshimiwa mgombea wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bwana Wilson Elias, yeye amepata kura 135 sawa na asilimia 88.8. Kwa hiyo hawa kwa leo ndio mkutano mkuu umewapa ridhaa ya kupeperusha bendera ya chama chetu.
ADC. ADC. Mwisho nipende kutoa pongezi kwa kamati tendaji kwa kuratibu mkutano huu. Ni world class. Yaani akitokea mtu kutoka chama chochote nje ya Tanzania anaweza akajua hichi ndio chama tawala. Lakini pia tumekuwa na viongozi smart. Nilikuwa nimezoea kuona viongozi wananing'iniza funguo za makufuli kwenye looks. Lakini huku nimekuja nimekuta kuna viongozi smart kabisa, wasomi, vijana wenye ari. Kwa hiyo napenda kuwashukuru kwa ajili ya maandalizi ya mkutano huu mkuu ambao una hadhi ya viwango vya kimataifa. Nikushukuru ndugu Itutu, makamu mwenyekiti, Lakini hata naibu katibu mkuu ambaye alikuwa ni injini ya chama kwa kipindi chote cha maandalizi, Maalim, yeye ndiye katibu mkuu. Kwa hiyo nafikiri ametoka, lakini salamu zimfikie. Asanteni.
Shukuru sana. Lakini la pili niseme kwamba kazi hii Mheshimiwa Mwenyekiti ulikuwa umeifanya wakati wote huo, tulikuwa tunataka kuambia Watanzania kwamba chama cha ADC ni chama kweli cha demokrasia na ni chama ambacho kina dira ya maendeleo. Kwa hiyo wakiunge mkono, na ili wakiunge mkono lazima sisi ambao tuko mstari wa mbele kwenye chama wenyewe tuonyeshe mfano. Kwa hiyo ombi langu Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kazi hii kubwa uliyofanya hapa, wajumbe walioifanya, tunao wajibu wa kurudi kwa wanachama, wapenzi na wananchi kwa jumla kwenda kukipigania chama chetu ili kiibuke na ushindi katika ngazi zote. La tatu, kama kuna chama ambacho kina historia ya kuwa na sera endelevu ni ADC. Chama kina miaka 61 sasa. Tulibuni sera ya uchumi wa buluu, tulibuni sera ya kidijitali, tulibuni sera ya elimu bila malipo katika ngazi zote, lakini tulibuni sera ya kuwapa wakulima pembejeo bila malipo muda mrefu sana. Sera zote hizi zinaigwa, zinafanywa. Wengine wanakubali kama kweli wametuibia, lakini sisi si wachoyo katika hilo, kwa sababu sisi tunazungumzia maslahi na maendeleo ya Mtanzania katika ngazi yote na wakati wote. Kwa hiyo tunaomba walioko madarakani waendelee kutuibia, pale wanapokwama warudi kwetu, tuwape ushauri wa ziada ili tuwasaidie kuondokana na hali halisi ya umaskini wa kipato wa watu wetu. Kwa hiyo ni wajibu wa ADC kwanza, kila mnapopata jukwaa mseme kama hii sera ni ya kwetu. Tatizo lenu nyinyi mnaona haya kusema. Tuseme hii ni ya kwetu, mmeiba na sisi tuna tatizo, endeleeni, ila mnakosea hapa na hapa katika kutekeleza. Kwa mfano niliwahi kuambia katika sera ya uchumi wa buluu, kwa uzoefu niliopata Malaysia, Mauritius na Maldives, niliona kabisa vijana zaidi ya 5,000 wameandaliwa kuingia kwenye marine science, yani kuingia kwenye sekta kamilifu ya uvuvi, sekta nzima ya baharini. Vijana 5,000 graduates walichukuliwa wakapelekwa vyuoni miaka miwili, walipotoka pale wakatengenezewa miundombinu ya bandari, ya meli, ya ufundi, ya utaalamu, ndio wakaambiwa nendeni mkavue. Nchi zote zile zilitoka kutoka uchumi wa chini mpaka uchumi wa kati kutokana na sekta ya uvuvi. Sasa sisi tunachofanya sasa hivi, serikali inatoa boti inapeleka. Boti yenyewe inaenda mita 15 inamalizika. Hawajafundishwa watu. Kwa hiyo DC tuna haja kuchukua madaraka ili tuwaonyeshe kwamba huu ukanda wa bahari peke yake unaweza kabisa ukaendesha uchumi wa Tanzania kwa asilimia zaidi ya 30. Hiyo sera ni ya ADC. Hebu nakuombeni sana, tusitoke hapa tukaenda tukakaa nyumbani na makarabashi. Kama hatujazifahamu Mheshimiwa Mwenyekiti, tuzifahamu. Tuandae mikutano ya semina, tuwafundishe watu wetu ili wakaenda kwenye kampeni waelezee watu. Vinginevyo tutakuwa tumepiga hadithi na watu wataiba sera na sisi tutabaki tumekaa tu tunaangalia. Sera ya elimu anayechukua nusu nusu amekwenda mpaka form 6. Lakini bado watu wanakopeshwa, au sio? Sio wengine tumesoma bure. Kwa nini wengine wasisome bure? Hata wenzetu Ulaya wanasomesha bure. Haidhuru walituibia rasilimali zetu nyingi, lakini sisi tunazo bado ziko ndani ya nchi. Tunaweza tukazitumia. Bahati nzuri Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuwa mwenyekiti wa kamati ya PPSC, Public Account Committee, ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya SADC, ya East African Public Accounts Committee. Nimekuwa external auditor wa IPU, Interparliamentary Union. Kuna asilimia 30 ya fedha za bajeti za serikali zinazopita zinapotea hewa. Zikisimamiwa vizuri, hata asilimia 15 tu inatosha kusomesha watoto. Ujuzi huo tunao, Uzoefu tunao, tukipata chama chetu kipata nafasi, tunawaambia kabisa tutawasomesha kweli watu bure, tutawapa wakulima angalau mwaka mmoja bila kulipa chochote pembejeo, ili wazalishe chakula cha kutosha katika nchi na wao wenyewe wajipatie maslahi yao, na ili tupunguze mfumuko wa bei. Haya ndio mambo ya kwenda kuzungumza ADC. Finally, swala zima la amani na utulivu katika nchi ni paramount. Asije akakudanganyeni mtu. Asije akakudanganyeni mtu. Chukueni data za juzi tu, vita vya Iran na Israel, kiasi gani nchi zile zimeumia kiuchumi. Israel inahitaji trilioni zaidi ya 5 kurudisha uchumi sasa hivi. Trilioni sio shilingi, dola. Vita sio jambo zuri hata kidogo. Ushari sio jambo zuri hata kidogo. Tujitahidini tuishi kwa amani na utulivu. Tufanye siasa za kistaarabu tukizingatia kwamba haki ya raia hapa kubwa ni ya kuchagua na kuchaguliwa. Ndio haki ya raia ya kuchagua na kuchagua, unaipata kupitia nini? Chama cha siasa. Kwa bahati mbaya mpaka sasa hatujakuwa na mgombea binafsi. Kwa hiyo lazima mgombea apitie kwenye chama cha siasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nishukuru sana ADC kwa sera yake kusema kwamba haitopata kugomea uchaguzi hata siku moja. Msije mkagomea hata siku moja. Tuko hai, tumekufa, msije kubali kugomea. Mnawakoseza raia haki yao ya kuchagua na kuchaguliwa kwa mujibu wa katiba yetu. Lizingatieni sana hilo. Si jambo la kusherehekea hata kidogo. Unamnyima mtu haki ya kusema mgombea fulani kichama hichi kikwepo nitakwenda kumchagua. Ukimkoseza hiyo nafasi, sio kwamba umekoseza nafasi ya chama, hapana. Umemkoseza raia haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Nataka niwashukuru sana na waahidi kabisa nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu kwa ushawishi mkubwa sana kufanya kazi na kampeni kubwa sana kuhakikisha chama chetu kinaibuka ushindi wa urais wa Zanzibar. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.